Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Ubungo Kibangu jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii limetokea tukio la ajali ya moto katika baa ya A Square ambayo yote imeteketea kwa moto, huku chanzo kikiwa bado hakijajulikana, ikielezwa tu kwamba moto ulianzia juu ya makuti katika baa hii. Taarifa zaidi tumezungumza na miongoni mwa watu waliokuwepo na kushuhudia tukio hili. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane zaidi kwa taarifa hizi.
Tulikuwa tumekaa hapa tunaendelea na kazi kama kawaida, tuko kama kawaida ilikuwa tunaendelea jikoni kwa kawaida watu wanapika, wateja kwa wanakunywa. Ghafla akaja kijana akatuambia, mbona juu moto unawaka kwa upande wa nyuma huku. Kweli kuja kuangalia kwa juu kutamaki, tunaona kweli kuna moto unawaka. Ili kujaribu kuvunja plywood ili tujaribu kuzima ule moto, tukakuta ule moto umeshasambaa kwa sababu baa kwa juu kulikuwa kuna makuti. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, nao imeshindikana. Ndio hivyo ulivyoona.
Na kulikuwa na mali gani hapa baa?
Yaani ilikuwa ni baa, maana yake ilikuwa na vitu vyote, system zote za muziki, vinywaji, jikoni hapo kuna kila kitu, kila eneo kulikuwa na vitu vyote.
Na pengine huo moto ambao mmeambiwa ulikuwa ukiwaka juu, mlijua chanzo ni nini ama ulitokea wapi?
Yaani mpaka sasa hivi tunajiuliza ni nini chanzo, kwa sababu kama ilikuwa shoti maana yake umeme ulikuwa umekata. Lakini hatujaelewa shida ni nini mpaka sasa hivi.
Na hadi unawaka, shughuli zote zilikuwa zinaendelea kama kawaida.
Kama kawaida moto ulikuwa unawaka, taa zinawaka, redio zinaimba, TV zinafanya kazi, kila kitu.
Mlifanikiwa kuokoa chochote?
Baadhi ya vitu vimeokolewa kama viti, baadhi ya vinywaji pia hatujajua kama vimeokolewa kwa sababu kuna wengine wanaokoa huku wanaenda kutumia. Kwa hiyo bado hatujajua, kwa sababu bado hatujavikusanya, tujue kama viko salama vilikopelekwa ama ndio vimeondoka.
Na vipi katika hatua ya uokoaji, pengine jeshi la zimamoto, watu mbalimbali katika uokozi walifika kwa wakati?
Walichelewa kidogo, lakini kwa sababu ule moto ulikuwa ni wa nani, wa makuti, kwa kweli siwezi kuwalaumu mia ya mia, ila walifika wakajaribu kuzuia moto usiende kusambaa kwenye nyumba zingine, wakazuia.
Umezungumzia swala la ingekuwa kama ni shoti na TANESCO alikuwa hapa alijitahidi kuzima umeme na mambo mengine. Hebu tuelezee hiyo situation ilikuwaje?
Yaani baada ya moto kuonekana, bahati nzuri TANESCO kwa wamesimama pale, walichokifanya tu wao walizima umeme. Ndio maana mpaka sasa hivi naona umeme bado hujarudi. Lakini shida sio umeme. Sababu shida ingekuwa umeme tungeona shoti hata umeme hata vitu vingeonekana, ila kama kawaida mambo yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Hamna chochote kupo nasumbua, hakuna soketi yote kupo nasumbua. Moto umeanzia juu ya makuti, juu. Sio ndani wala sio chini. Sababu ungeweza chini hata tungeweza kuona, tungeweza kuuzima. Ila tumeshtukia tu moto unawaka juu ya makuti kwenye paa juu. Kwa hiyo mpaka sasa tunaambia chanzo cha moto ni nini hatuelewi.
Tukio la moto limetokea majira kama ya saa 2:15. Nilikuwa ofisini kwangu. Tumekaa ofisini pale, nikatoka nje. Nilipotoka nje nikaona moto kwa juu kwenye paa la maeneo ya baba. Nikamwambia jamani kuna moto. Wenyewe wakatoka nje. Lakini wakati tunatoka nje ule moto tayari ulikuwa umeshakuwa ni mkubwa sana. Yaani hauwezi kuzuilika kwa kweli. Moto ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo wakati sisi tuko pale, wakawa wamekuja, kuna watu tayari walikuwa washafika. Kuna watu baadhi walikuwa wanafaa hizi fire extinguisher. Kwa hiyo walienda pale na fire zao, lakini kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa walishindwa kusaidia kutokana na zile fire zilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo walichokifanya pale, walisubiri, waliingia watu wengine wakaanza kuokoa baadhi ya vitu, kwa wamevitoa vitu vingine baadhi, lakini vitu vingine walishindwa kwa sababu moto ulikuwa tayari ni mkubwa. Moto ulikuwa ni mkubwa sana, umeshashika kwa sababu hii baa ilikuwa ina makuti. Makuti yale tayari yalikuwa yameshashika moto kwa sababu moto ulianza juu. Sisi tuliona moto ule ulikuwa umeanzia juu. Kwa hiyo watu walijaribu kutoa vitu vingine, baadhi ya vitu waliweza kuvitoa, lakini baadhi ya vitu vingine walishindwa kuvitoa. Kwa pale tulichokifanya, kama mimi nilikuwa na namba ya fire, sababu ofisini kwangu tuna huduma ya gesi. Kwa niliweza kumpigia yule mtu kwa sababu tayari alikuwa ameniletea mtungi ofisini kwangu. Nikaweza kumpigia simu, akaniambia okay sawa, mimi nawapigia fire na fire watakuja muda sio mrefu. Na kweli aliwapigia fire, akanijuza kuwa tayari fire ameshawapigia simu. Kwa hiyo tumekaa pale moto umewaka, lakini fire kiukweli walichelewa. Walichelewa au wamekuja wamefika, moto tayari umeshazimwa, baadhi ya vitu vimeshaungua. Kwa hiyo ni sehemu, eneo lote ilikuwa limeshaungua. Kulikuwa hamna nini tena. Kwa hiyo baadhi ya watu walikuwa wameshapanda juu, majirani walitoa maji, watu walikuwa wameshapanda juu wanazima, wengine wako chini wanazima. Hivyo mpaka fire wamefika, Wenyewe wakaunga vitu vyao wakatusaidia, wameweza kuzima moto.